Asanteni sana, naomba tutulie kwa heshima. Naomba unipe muda kwa dakika chache niweze kusema nawe. Kwanza kabisa, mimi ndimi Evangelist Ken Junior, natoka maeneo za Kakamega County, lakini kwa sasa hivi niko maeneo ya Mombasa. Hapa ndipo nahudumu injili ya Mungu ama huduma ya Mungu, na nafurahia kuwapata hapa, na pia wale ambao wanazidi kunifuatilia katika media, mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, TikTok na zingine. Mungu aweze kuwabariki sana. Kabla sijaongea sana, ningetamani mtazamaji wangu na wewe ambao unanipata hapa kwamba nikwambie Mungu ni mwema kwa ajili ya kukulinda tu wewe kufika mwezi huu. Haijakuwa rahisi, najua umepitia challenge, umepitia machungu, umepitia maumivu, huenda umepitia njaa. Haijakuwa rahisi kufika leo. Tupatane hapa na tuweze kuonana hivi. Mambo mengine lazima tumpe Mungu shukrani. So upande wangu nasema tu asante pia Mungu kunilinda na Mungu kunilindia wewe ambaye unakuja hapa tukiungamana nawe kwa ibada, na pia wewe ambaye unanipata kwa mtandao. Mungu asante kunilindia. Nasema tu Mungu ni asante kwa kunilindia wewe. Asante. Naomba nikufundishe kitu kwa dakika moja kwamba dunia hii ambayo tumeishi hakuna jambo ambalo utalifanya either hapa ama hapa ulipo lifurahishe wote. Hapana. Naomba nirudie, hakuna jambo ambalo utalifanya hapa ama hapa ulipo lifurahishe wote. Kuna wale ambao wataingilia kukashifu na kuweka comment ambazo zingine haziendi, mbaya mbaya, nzuri nzuri, maana ni wanadamu wa kuongea. Hakuna kile ambacho utakifanya mtu akose kuongea, aidha ni kwa mtandao ama ni pale ulizaliwa, pale ulioleka, pale unaomba. Sio rahisi wote wapongeze, lakini nataka nishukuru kwa wale ambao wanapongeza mahubiri ya Mungu na injili ya Mungu na wale ambao wanasikiza mito ya watumishi wetu katika taifa la Kenya na mataifa mengine. Mkiambiwa kwamba kuna crusade mahali mnaenda, kuna seminars mnaenda, kuna ibada mnaenda. Nataka nishukuru Mungu ambaye anawanenea hivyo. Ni vizuri kufuatilia habari za Mungu kuliko kufuatilia habari za kiushirikina. So nakutia moyo nikikwambia kwamba never give up. Bora tu kile unachokifanya ni kizuri, kinampendeza Mwenyezi Mungu na kinapendeza serikali yetu ya Kenya na hata serikali yako hapo unaishi, aidha ni nje ya nchi. Never give up, usichoke, usikufe moyo, maana ukikufa moyo utachekwa wewe. Ukikufa moyo watakuona kana kwamba hauna maana tena. That's why niko hapa kwambia usikufe moyo. Kama vile mimi najikaza, navumilia, nang'ang'ana, napambana, pia wewe vumilia, ng'ang'ana, pambana. Kuna viwango Mungu atakuweka. Mwanzo nilikuwa mshirika, nikatoka kwa ushirika nikawa kiongozi tu. Nimetoka kwa uongozi, leo hii kuna wale wananiita baba, kuna wale wananiita nabii, kuna wale wananiita evangelist, kuna wale wananiita mchungaji wetu. So Mungu ni Mungu wa kupeleka watu viwango, either ni kwa jamii, kwa familia, kanisani, kule ulioleka, kule ulizaa, kule ulioa. Kuna kitu kinaitwanga viwango, na nikifika hapo kwa viwango, naomba Mungu akupeleke kiwango, wewe mtazamaji wangu na wewe ambaye uko hapa, Mungu akupeleke viwango mwezi huu, viwango vyako vipande, Mpaka maadui waaibike, maadui wako wameze wembe, waone ukiwa sawa, biashara zako ziko sawa, maendeleo yameingia kwa maisha yako, kwa mikono yako, unamwabudu Mungu vizuri, unavaa dress zako vizuri, umejijenga, nyota yako inang'aa, na kama haing'ai, niko hapa kusema toka leo nyota yako ing'ae. Mungu wa amani ni Mungu wa kusongesha watu levels, viwango vinapandanga namna hiyo. Ulikuwa chini, hapa utasonga, hapa utasonga, hapa utasonga mpaka leo hii. Nataka nishukuru Mungu kwamba wazazi wetu ambao ni waanzilishi wetu wa kiroho, maaskofu na mabishops na mapastors ambao wametubariki, wametuombea, wametufanya mpaka hata mimi nimefika hapa nilipo. Shukrani kubwa sana. Mungu awabariki sana wazee wetu. Pia vile vile tuko na wale wamama wa imani ambao wanazidi kutuombea katika taifa letu la Kenya, na hata kule tuko sahi tunaishi, tuko na wamama wa kiroho sana wanatuombea, na ni manabii wengine na ni maprofeti wengine. Mungu awalinde wazee wetu ambao wanasukuma Injili, gurudumu la Injili Kenya na hata mataifa mengine. Mungu awalinde. Mimi ndimi KEN JUNIOR. Mimi ndimi KEN JUNIOR. Naomba pote utapata clip yangu, pia ni support kwa kulike, kwa kusubscribe na kucomment na kushare. Hiyo pia ndio kuinuana, ndio kufanya mwenzako pia akue viwango vingine. Na imani kwamba hapo ulivyo, hapo ulipo pia wewe ulibebwa na neema, ulibebwa na Mungu, na kuna mtu alikushikilia mkono na ukafikia hapo. So tunashikiliana mikono, tunabebana ili tuwe kwa level fulani ambazo tunahitajika kukua. Ukiona neema imekubeba, bebeka na hiyo neema. Ukiona Roho ameamua kukushukia, basi kubali huyo Roho akae ndani yako, akushukie na kutende mema. Ukiona kwamba Mungu ameamua kukupeleka kule juu, basi usigwamilie chini, nenda juu. Lakini hiyo yote inataka kitu kinaitwa imani. Kama hauna imani, my brother, utatukanwa. Kama hauna imani, my sister, utatukanwa na utadharauliwa. Watakutukana mpaka kwa mitandao, watakutukana jinsi haufai, jinsi hauna maana, wao wakiwa wanajiona wao ndio wenye maana sana. Lakini wacha nikwambie kwamba hata wewe una maana yako na hata mimi nina maana yangu. Kwa sababu gani? Unachokiona kizuri siku moja kitazeeka. So wewe unapojiona mzuri sana kuliko wengine, pia wewe utakuja kuzeeka. Sijui kama umenipata hapo. Kizuri huzeeka. So usijione kuwa mzuri zaidi ukadharau wengine, hapana. Pia wewe utafikia level tu huenda za kudharauliwa. Lakini sikuombei hivyo, na kuombea kwamba tuheshimiane. Heshimu jirani, heshimu rafiki, heshimu wahubiri, heshimu maimamu, heshimu maaskofu, heshimu majirani, heshimu wale ambao wako karibia na wewe, na ukumbuke sana wale ambao waliokubeba kutoka chini kukuweka hapo ulipo. Supporting lazima tusapotiane. Mi naonanga wakati wa mtu akifa huwa tunachanga, tunamchangia, maana tumekuwa na yeye tunamchangia. Mtu akiwa kwa harusi tunamchangia afanye harusi vizuri. Mtoto akiwa amesoma na hana school fees tunaweka michango inaenda. Mtu ameitwa nje za nchi, anafaa apande ndege aende na hana kipato, huwa tunawachangia. Pia ukiona injili ninahubiri kwa mtandao na ninahubiri hivyo nikisema kwamba Yesu ni Bwana, aponye watu, abariki watu, naomba pia uwe wa msaada, uwe wa msaada kwa kuchangia huduma hii ipande juu. Natamani niambie mandugu zetu, wamama wetu walioanza kitambo huduma hii, uko hapo unanipata, na imani kwamba pia wewe neema ilikubeba na ukashikwa mkono. Namba zangu za simu ziko hapo, naomba unipigie, uniulize tu, kijana, umelemewa na nini ni kuboost huduma iende mbele, nitakujibu. Ama hata kando na kuuliza, hata kando na kupiga simu, umeguzwa kunisupport pia mimi niwe kama wewe, niwe kama wewe, ama hata nipande zaidi, maana furahia mwenzako akiinuliwa zaidi. One day one time pia atajua kwamba fulani ndiye aliyenishika mkono. Naomba tu Uko hapo ungeguzwa kunishika mkono katika huduma. Huduma inataka pesa. Huduma inataka pesa ili injili iende kwa mauwanja, watu wabarikiwe, ili kanisa lirenovetiwe vizuri ni pesa, ili seminars ziendelee ni pesa, crusade ziendelee ni pesa, ubatizo uendelee ni pesa. Hakuna kitu kitakamilika bila pesa. Lazima tuweke pesa kwa ajili ya jengo la kanisa ndio liwe jengo nzuri. So ukiwa hapo na uko na supporting ambao ungesema kwamba unaweza support mwenzako na akaenda, na pia nawe msaada huo ukawa wa baraka pia na kwako, naomba ubarikiwe kwa ile 100 yako, 200 yako, 500 yako, 1000 yako, 5,000 yako, 10,000 yako kwa ajili ya kunishika mkono, 50,000 ni 100,000. Watu hujitoa tu kusupport kazi ya Mungu, lazima isapotiwe, iwe ni Kenya, iwe ni mataifa mengine. Kazi ya Mungu lazima isapotiwe. Ndio maana Mungu, Biblia ikasema kwamba mali na fedha, fedha ni pesa, mali na fedha ni mambo ya Mungu, ama ni mali ya Mungu, ni vya Mungu. So akikupea pia nawe kuwa mtu wa kupeana madhabahuni, ama kwa yule ambaye atanyenyekea kama mimi na kusema kwamba ni support. So I need support ili huduma iende mbele. I need support ili injili iende mbele, ili kanisa lijengwe, viti vinunuliwe, vyombo vinunuliwe, vitu vitengenezwe, na Mungu atakuwa baraka sana. Wewe ambaye utasikia, utapata klipu hii na umeguzwa, basi kile kidogo uko nacho, niko na nambari zangu hapo za M-Pesa na niko na namba hapo, nitajua wewe ni fulani, maana the more unatuma nitajua ni fulani, na nitakupigia simu mimi mwenyewe nikwambie asante. Nitakwambia asante kwa kunisupport mama, nitasema asante kwa kunisupport mzee, maana Mungu anainua vijana kama Jeremiah, Daudi, Yusufu wakiwa vijana, na wengine kama Jeremiah walikuwa bado kwa tumbo ya mama yao, walikuwa kwa tumbo ya mama yao, walikuwa bado hawaja invest kwamba wanajiweza. Hapana. Huduma, neema ziko tunapewa na Mungu, lakini kipato cha kusukuma hiyo huduma bado wengine hatujafikia. So ukiona mwenzako analia na anaomba, support yeye, support yeye, kazi ya Mungu iende mbele. Kama mimi hapa naomba supporting yako, unisupport, huduma iende mbele, wagonjwa wapone, watu wafunguliwe, injili ihubiriwe, kazi ya Mungu iende mbele kwa njia ambayo iko sawa. Mimi nasema tu amani ya Bwana iwe nawe kwa kunielewa na kuni understand kwamba ninakuomba, ninakuomba tuinuane kama Wakenya, tuinuane kama wamoja, tuinuane, tuache ukabila, tuache chuki, tuache wivu, tuache matusi. Heshimu tu mwenzako, maana sisi sote ni wapita njia dunia hii. Hakuna mtu ataishi dunia hii permanent. Hata nikakutukana utaenda tu, hata nisipokutukana utaenda tu. Sasa ni tuheshimiane tu, tuheshimiane, tuheshimu kilipu za wenzako na mahubiri na biashara za wenzako, shughuli za watu wengine, na Mungu atakuwa wa baraka sana. Yaani najaribu kusema tuishi kwa njia ya amani, ya kupendana na kusapotiana na kushikiana mikono. Inua huyu, inua huyu, inua huyu, tuendelee mbele, na Bwana atakuwa mwema na atatuongezea miaka kwa ajili ya kunyenyekea na kuomba. And the Bible say kwamba ni Mungu wa kuongezea wengine miaka, kama mimi, kama wewe. So ongezewa miaka, ongezewa miezi, hautakufa katika jina la Yesu Kristo. Hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo. The more unatoa, the more unaomba, the more una support, the more unakuwa na roho nzuri, Mungu atakutenda mema. Naomba Mungu akulinde, Mungu anilindie wewe ambaye umenielewa na umelike, umesubscribe na umeshare na umenisupport kwa kile ambacho umeona wewe. Niko na till number, niko na M-Pesa number. Neema itoshe my brother, neema itoshe my sister. May God bless you wherever you are. Uingiapo na utokapo, uone mbingu zimenena mema katika maisha yako. Malaika wakushukie, uwepo wa Mungu ukushukie. Tumeokoka, na hata kama haujaokoka my brother, my sister, amini Mungu anatenda.
Nenda kanisani uokoke hapo ulipo, tafuta kanisa, tafuta madhabahu, mtumishi atakuwekelea mikono na utabadilisha maisha yako. Neema itoshe. Bwana walinde. Thank you and may God bless you. Mimi wako Evangelist KEN JUNIOR. Asante kwa kunivumilia na kunisikiza. Tukutane baadaye kwa Injili na maombi na deliverance. Asante. Thank you. Amen.